Bunge la Korea Kusini linapendekeza kuondolewa madarakani kwa Rais Yoon Suk Yeol. Hata hivyo, kwa mujibu wa kauli iliyotolewa na spika wa bunge hilo Bwana Woo Won-shik, alisema siku ya Jumapili kwamba kauli ambazo zimetolewa na viongozi mbalimbali nchini humo juu ya kujiuzulu kwa rais aliyeko madarakani Bwana Yoon Suk Yeol ni kauli ambazo zinapaswa kufanyiwa kazi. Uhamisho wa mamlaka ya urais kwa chama tawala na waziri mkuu ni kinyume cha katiba na ni muhimu kufanya mazungumzo na upinzani ili kusimamisha mara moja majukumu ya rais, spika wa bunge la Korea Kusini Woo Won-shik alisema. Kauli zilizotolewa na waziri mkuu na chama tawala zinaonyesha kwamba kwa pamoja watatekeleza majukumu ya rais ambayo hayajawahi kuidhinishwa kufanywa hivyo na ni ukiukwaji wa wazi wa katiba. Napendekeza chama tawala na upinzani kufanya mazungumzo ya kumsimamisha kazi mara moja Rais Yoon Suk Yeol kutekeleza majukumu yake na kutatua hali ya sasa isiyo na utulivu katika nchi hii, spika wa bunge alinukuliwa akisema na shirika la habari la Yonhap. Rais Yoon Suk Yeol alitangaza sheria ya kijeshi ambayo alifutilia mbali siku ya Jumanne akidai kuwa upinzani unaihurumia Korea ya Kaskazini na kupanga uasi. Bunge lilikaidi tamko la rais na kupiga kura ya kuondoa sheria hiyo ya kijeshi. Ofisi ya spika wa bunge hilo Woo Won-shik ilisema kuwa tamko la rais kuhusu sheria ya kijeshi ni batili kufuatia kura za wabunge. Muda mfupi baadaye, Yoon alisema alikuwa akiinua sheria ya kijeshi. Hata hivyo, aliondoa sheria hiyo, lakini alimfuta kazi waziri wake wa ulinzi akisema kwamba ndiye aliyemshauri kwa ajili ya kutekeleza hayo. Kadhalika, chama chake hakikupendezwa na juu ya kauli ama kutaka kuichukua nchi kijeshi. Hili pia lilimfanya Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini kuagiza kukamatwa kwa mwenyekiti wa chama, kwa maana mkuu wake katika chama. Siku ya Jumamosi, Yoon Suk Yeol alitoa hotuba ambapo aliomba radhi kwa kuweka sheria ya kijeshi nchini humo na kusema hataianzisha tena, huku kukiwa na kura inayokuja kuhusu kushtakiwa kwake. Pia alisema hataepuka uwajibikaji wa kisiasa na kisheria kuhusiana na tamko la sheria la kijeshi. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha kidemokrasia cha Korea Kusini Lee Jae-myung alipiga kelele wakati wa maandamano kumpinga Rais Yoon Suk Yeol katika bunge la Seoul, huku akisema kwamba ni wakati wa kumwondoa madarakani Bwana Yoon Suk Yeol, kwani anataka kulitumbukiza taifa katika machafuko na kumilikiwa na jeshi wakati nchi ipo katika mamlaka za kiraia. Alizungumza hayo Jumatano Desemba 4 mwaka huu. Ishara hizo zikisomeka Yoon Suk Yeol kujiuzulu, msukosuko wa sheria ya kivita nchini Korea Kaskazini ndilo jambo ambalo aliliangalia Yoon Suk Yeol hadi kutaka sheria za kijeshi zianze kutumika nchini humo. Hata hivyo, Rais Yoon Suk Yeol aliapa kuacha maamuzi yote ikiwa ni pamoja na muda wake kwa chama chake cha People's Power kuamua ili kuleta utulivu wa taifa, ripoti za awali zilisema. Yoon Suk Yeol wakati huu ukiachana na kutakiwa kuondoka mamlakani, lakini vyama mbalimbali vya kisiasa nchini humo pamoja na bunge lina mpango wa kumshtaki rais huyo. Kumshtaki rais huyo ni kwamba ni kiongozi ambaye alitaka kuleta uasi ndani ya taifa la Korea ya Kusini, taifa la kidemokrasia. Hata hivyo, mataifa rafiki na Korea ya Kusini yalilaani kitendo hicho. Bwana Blinken, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani, alizungumzia suala hilo akisema kwamba huu ni ukiukwaji mkubwa wa katiba ya watu wa Korea ya Kusini na hili halikubaliki. Hili pia inadaiwa kwamba lilimvuta Rais Yoon Suk Yeol kutengua kauli yake ya kutaka kuitawala Korea ya Kusini kwa kutumia nguvu za kijeshi. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.